Asalamu alaikum mtazamaji wangu wa Sadi TV online unayefuatilia habari zetu. Hii ni Sadi TV na mimi ni yule mtangazaji wako pendwa Shishi Love. Tuko hapa kukuletea habari mbalimbali ili wewe mtazamaji wangu wa Sadi TV online upate kuburudika na kufurahi zaidi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, share, comment, gonga alama kengele. Utakuwa umetisha sana, utakuwa wa kwanza pia kupata habari zetu. Tuko na mzee wetu hapa, tumekuja kupiga naye story. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Habari ya kupambana na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Huu ni wajibu wetu kwa sababu sisi Waislamu ni lazima, ni faradhi. Taki usitaki lazima ufunge.
Babu, hapo unaishi na bibi na wajukuu au bibi hayupo?
Hapa naishi na bibi, wajukuu nao nashukuru.
Bibi kaenda wapi?
Bibi katoka mara moja.
Wajukuu wakubwa kubwa hapo, nitapata mchumba hapa kunio.
Mchumba utapata kwa sababu na wakubwa haswa, lakini wengine wameenda shule, wengine wako kazini kwao.
Wengine wameenda makazini. Kwa hiyo nitapata nusu hapa na mimi ya kupata.
Bila wasiwasi tena haswa ndio inavyotakiwa.
Babu, wewe unajishughulisha na nini haswa?
Mimi kusema kweli kwa umri wangu huu nilikuwa nafanya biashara. Biashara sasa kwa sababu mtu mzima sasa hivi nimeachia vijana wangu wanaendelea.
Biashara gani ambayo ulikuwa unafanya?
Biashara zetu sisi za watu hali ya chini ndogo ndogo za kuku, nilikuwa natengeneza mambo ya kuku haya mambo madogo madogo. Ndio kazi zetu sisi.
Na bibi naye au yupo naye tu nyumbani?
Bibi na biashara zake ndogo ndogo kuuza. Unajua tena vitumbua vitumbua mara karanga ndogo ndogo. Ndio kazi zetu sisi watu wa hali ya chini.
Ili jua unasemaje na mfungo huu wa Ramadhani au ni nuru tu?
Ili jua Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atajua, kwa sababu jua kweli kali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huenda pengine katika siku mbili hizi akatuletea nusura kidogo ya mvua. Lakini jua yote rehema, kama atatuletea mvua inshallah au mawingu mawingu tu, bwana, yeye ndio kumi fanya kumi, ndio kila kitu. Kwa hivyo tusiogope kufunga eti kwa sababu ya jua. Tutafunga, Mwenyezi Mungu mwenyewe atatuletea wepesi, basi kwa sababu itakuwa kama kawaida tu.
Na huu mwezi kuna wale ambao wanakuwa wanaumwa mara nyingi, maradhi mengi huwa yanatibuka kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Unawaambiaje wale watu ambao huwa kisingizio kikubwa wanasingizia maradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Kuumwa kupo, kuumwa kuna watu na Mwenyezi Mungu. Kama kweli unaumwa kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi uruhusiwi kufunga. Lazima utaacha mpaka utakapopona, basi utafunga. Lakini kama wale wanaongopa kwa ajili eti wajulikane wanaumwa kumbe hawaumwi, siri Mwenyezi Mungu anajua. Sasa wewe na Mwenyezi Mungu utapambana naye, unapata dhambi kisheria. Kwa hivyo tuache kuongopa. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, tufunge. Haina ujanja. Kama kweli unajua hii kama ni nguzo ya Kiislamu, ni wajibu wetu tufunge. Ila kama kweli unaumwa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatupa huruma yake.
Kwa wale wanaoumwa jamani, endeleeni kuugua pole, ila kwa nyinyi ambao mnaleta ubongo movie ndani ya mwezi wa Ramadhani mkaisema kwamba mnaumwa na kati ya muugui na afya mnazo kabisa. Kwanza funga ni afya, funga upate afya bora, upate afya njema na thawabu pia kwa Mwenyezi Mungu unapata, unapunguza yale yaliyokuwa mabaya upande wako, unaingiza tena yale yaliyokuwa mema, japokuwa makosa tunafanya binadamu. Lakini pia ndio maana tukaletewa huu mwezi kwa ajili ya kutubu, ya kuomba neema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe tena baada ya kufanya jambo ambalo la kukuingizia wewe neema na baraka ndani yake, unasingizia maradhi. Kwa wewe ambaye unafuatilia Sadi TV online, endelea kufuatilia, utapata habari zetu. Babu, sisi tumekuja kidogo hapa na sadaka hii. Najua mida hii iftari inakaribia, bibi anaandaa diko huko, lakini tumekuletea bwana hii sadaka kidogo hapa ya daku.
Nashukuru Mwenyezi Mungu akujalieni. Na hii nini kinaitwa nani?
Sadi TV.
Sadi TV inshallah muendelee, si mimi tu. Sisi kwa mwezi huu ndio mwezi wa kuchuma, mwezi huu ndio mwezi wa baraka, ndio mwezi wa kutoa.
Ndio.
Basi zidini zaidi na zaidi ili mradi mpate baraka, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalieni.
Amina inshallah. Na kwa bosi wetu Sadi TV, dua njema zinakuja kwako. Tumeleta hiki kidogo babu yangu hapa, bibi aandae diko diko hapo radaku.
Naam.
Mambo ya iftari iftari yaende sawa.
Nashukuru.
Haya.
Mimi nashukuru, hichi si kidogo. Japo mnakiona kidogo, kwa Mwenyezi Mungu kikubwa. Siku ya siku kesho bora mimi pale nitata gunia zima, lakini hichi ni kikubwa. Basi endeleeni zaidi na zaidi, lakini nasema si mimi tu.
Watembeleeni wote wajane, watembeleeni wazee kama mimi inshallah, kwa sababu sisi ndio watu wa kusaidiwa. Kwa hivyo mtapata baraka kubwa, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakujalieni sana inshallah. Na nyinyi watangazaji, Mwenyezi Mungu akupeni nguvu, akupeni nuru, kama yeye alivyosema wanataka mchumba, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate nusura inshallah.
Amina. Amina, inshallah. Sadi TV online tuko pamoja.